Qala Nuhun, na Nuhu alisema kumwomba Mola wake, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Mola wangu usibakishe katika hii ardhi katika makafiri hata mmoja, akawa anaduruduru katika mitaa, waangamize wote. Hoja yake akasema, innaka intadharhum, hakika wewe Allah ukiwaacha hawa, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Na kama tunategemea labda patapatikana kizazi kutokana na hawa, hilo ni jambo haliwezekani. Wala yalidu, hawazai, illa fajiran kafara, hata kizazi wanachozaa kinakuja vile vile tu, kizazi kiovu kikafiri. Rabbi ighfirli waliwalidayya, Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili. Waliman dakhala baiti ya mu'minan, na kila aliyeingia nyumbani kwangu akawa mu'min msamehe. Walilmu'minina walmu'minat, na uwasamehe waumini wanaume na wanawake. Wala tazidi dhalimina illa tabara, na usiwazidishie madhalimu ila maangamizi tu. Mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara, yani min ajli dhunubihim wa ijramihim, kwa ajili ya madhambi yao na makosa yao, jinsi walivyokuwa wanaishi na kukosea kwa maksudi. Wa israrihim ala alkufri watughyani, na kwa sababu ya kule kung'ang'ania kwao, kuendelea kwao katika ukafiri na uasi. Ughriqu, walihukumiwa kuzamishwa maji. Ughriqu bitufani, waliangamizwa kwa kuzamishwa maji ya mafuriko makubwa. Wa udkhilu niran, na akhera wataingizwa motoni. Qala fi tashili, Sheikh aliandika tafsiri ya Tashili amesema, wa hadha min kalami llahi ta'ala ikhbaran an amrihim. Haya sasa si maneno ya Nuhu, hii ni ukhabarishaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatutaarifu alichowafanyia. Wama fi mimma, na hiyo ma katika neno mimma khati'atihim ziyadatun litaakidi, hiyo kazi yake ni kuonyesha mkazo au msisitizo. Wa innama, na si vinginevyo, qadama hadha almajruri litaakidi aidan, ametanguliza hii majruri kuonyesha mkazo vile vile. Min siku zote inatia jari, kwa hiyo kaiweka hapo pia kwa mujibu wa nahau, ina kazi ya kutilia mkazo kwamba hilo neno limeongewa kwa msisitizo. Liyubayina, ili abainishe, anna ighraqahum wa idkhalahum an-nara, kuzamishwa kwao watu hawa kwenye maji na kuingizwa kwao motoni, innama kana bisababi khatayahum, kulitendeka kwa sababu ya makosa yao, hawakuonewa. Wahia, na makosa yao walioyafanya, alkufru wasairul maasi, wameukataa ujumbe wa Allah na wakafanya maasi mengine mbalimbali. Kwa hiyo walikuja mjumbe awaelekeze, wakamkataa na wakayakataa hayo maelekezo. Kwa hiyo wakaangamizwa duniani na akhera wanaishi kwenye adhabu milele. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Hukumu kwa mazoea yetu hapa duniani huweza kutenguliwa. Huenda aliyehukumiwa katika mwenendo wa kesi pakafanyika makosa, akakata rufaa, Akasalimika kwa sababu rufaa imemtoa kutokana na makosa ya kimaamuzi yaliyofanyika kwenye kesi yake ya msingi. Au inawezekana kahukumiwa na mahakama ikamtia hatiani, akatokea mwenye sauti juu ya mahakama akamwambia toa hiyo hukumu, weka nyingine, muandikie release huyu, tunamhitaji kwa mambo mengine. Maamuzi yakabadilishwa. Huenda alihukumiwa mtu kwenye mahakama ndogo, akalipandisha shauri lake kwenye mahakama kubwa kuliko hii. Mahakama kubwa ikamnusuru mtuhumiwa kwa sababu ina maamuzi juu ya mahakama iliyotoa maamuzi ya awali. Na duniani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mwenye hatia akatoka hatiani. Kahukumiwa lakini akasalimishwa na adhabu. Hawa pamoja na nguvu waliokuwa nayo duniani, dola kubwa, lakini Allah anasema alipotoa maamuzi yake hawa hawakumpata wa kuyapindua maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yajidu lahum, hawakumpata min dunillahi, ukimwacha huyo Allah ambaye wao ndo washamkataa, ukimwacha Allah hawawezi kumpata mwingine ansara atakayekuwa na uwezo wa kuwanusuru. Lam yajidu man yansuruhum, hawakuwapata wanaoweza kuwanusuru. Au yadfau anhum adhab Allahi, au watakaowakinga na adhabu ya Allah. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, wa fihi ta'ridun biittikhadhihim alihatan min dunillahi ta'ala. Kauli hii inaaridhia kitendo walichokifanya ambacho ni kosa kubwa. Mungu wa kweli wamemkataa, wakajifanyia miungu mingine isiyokuwa na uwezo. Ndo alichokiwasilisha hapa Allah. Wamepigana na mtume wa Mungu kwa sababu ya kulinda miungu yao. Yaani miungu inalindwa na wenye kuwaabudia. Sasa kama hiyo miungu ina nguvu, inamzidi huyu Mungu wa kweli aliyekuja aliyewatumia mtume, walitegemea labda wapate nusra kwa miungu yao, lakini Allah anasema hawakupata nusura hiyo. Hawakutokea wowote waliokuwa na uwezo wa kuwanusuru watu hawa badala ya Allah. Na Allah mwenyewe kwa sababu wamemkataa na yeye akawakataa. Wa annaha ghairu qadiratun ala nasrihim. Aya hii inatuelezea hiyo miungu ambayo waliitetea haikuwa na uwezo wa kuwanusuru kutokana na adhabu ya Allah. Waqala Nuhun, na Nuhu amesema. Hii inarifaa katika hiyo statement ya Nuhu. Sasa baada ya hii intervening aliyoifanya Allah hapa, anaturejesha kwenye ripoti ya Nuhu. Waqala Nuhun, na Nuhu alishasema katika maombi yake kwa Mola wake, kasema: Rabbi, ewe Mola, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usimuache yoyote katika makafiri kwenye ardhi hii akawa ana duruduru, yani usimbakishe hai hata mmoja. Na akajenga sababu yake akasema, innaka intadharhum, hakika we Allah ukiwaacha hawa, yudhillu ibadak, hawa waja wako wachache niliowapata watashindwa kuvumilia kukaa na mimi, wanaweza wakashawishika na wakawafuata hao. Kwa hiyo waondoe kwa usalama wa hawa tuliowapata. Na kama tunategemea kizazi, wala yalidu, hawa watu hawazai ila isipokuwa kila wanachokizaa fajiran kafara, kinakuja ni kiovu kikafiri. Kwa hiyo hatutegemei kheri yoyote kwa hawa watu, labda shari ndo tunaotegemea. Sasa kwa kujikinga na hiyo shari, bora hawa watu wa shari waangamizwe.
Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Ai, maana yake waqala Nuhun, na Nuhu alisema katika maneno aliyosema kumwambia Mola wake, rabbi la tatruk ahadan ala wajhi al-ardi min al-kafirin, Mola wangu usimwache hata mmoja juu ya uso wa ardhi katika makafiri. Rabbi, ewe Mola, la tatruk ahadan, usimwache hata mmoja, ala wajhi al-ardi, juu ya uso wa ardhi, min alkafirina, katika makafiri. Hawa hawafai. Qala fi tashili, mwanachuoni kwenye tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema hivi, wa dayaran, hili neno dayaran min alasma'i almustamila fi nafyi, min alasma'i almustamala fi nafyi. Dayaran ni katika majina yanayotumiwa katika negative sense, kukataa kitu. Fi nafyi al-am, kukataa kwa ujumla jumla. Yuqalu, panasemwa hivi, ma fi dari dayar, imechukuliwa collectively, ma fi dari dayar, kwenye mji hapana aliye hai anayetembea, wote manake ndo wamekwisha. Ndo maana akasema inatumika in negative sense collectively, kwa wote. Kwa hiyo kasema hawa watu, umma wangu huu, mi naomba usimbakishe hata mmoja, ndo maana yake kwa msisitizo kabisa. Akisema ma fi dari dayarun, ai maana yake ma fiha ahadun, kwenye mji huu, au kama tutaichukulia dari ni nyumba, kwenye nyumba hii hamna mtu, hamna mtu hata mmoja. Kwa hiyo kwenye hii ardhi yako Allah, Nuhu anasema usimbakishe hata mmoja katika hawa makafiri, minal kafirina, usimbakishe hata mmoja, hawafai, hawafai, hawafai. Ukimbakisha mmoja tatizo. Thumma allala dhalika biqaulihi, alafu Nabii Nuhu akatoa sababu ya kuomba hivyo. Kwa nini kaomba wasibakishwe, waangamizwe wote? Sababu yake akasema, innaka intadharhum yudillu ibadak, hawa watu wana nguvu ya ushawishi, yani wanaweza kulazimisha jambo lao kwa nguvu. Wewe uchukuliwe, upigwe fimbo, uchomwe moto, maana watu yote wanayafanya. Unachukuliwa umefungwa pingu, alafu wanaunguza plastiki, plastiki la aina yoyote ile, linawaka moto, linayayuka, ule utomvu wake unaoyayuka na moto unadondoshewa. Au inachukuliwa pasi inawekwa kwenye moto, kama inatakiwa kupigiwa nguo, unabandikwa nayo pa, anakulazimisha sema ninavyotaka mimi, unasema anavyotaka yeye, japo una hakika sio sahihi, lakini unasema fikra yako nikisema labda nitasalimika na adhabu. Ukishasema moja atakuadhibu kwa adhabu nyingine, akulazimishe jengine. Sasa hawa watu wameshasema wamechoka, mie mwenyewe weshanitishia maisha, kama ninafariki mimi au wachache nilowapata watabakia, watawalazimisha warudi kwenye dini yao, au na wao watapotea kama mie na mimi nitakavyopotea. Kwa hiyo usimbakishe hata mmoja, kwa sababu hawa watu sio watu wazuri. Wanaweza wakakulazimisha jambo baya ufanye na ukafanya, utalifanya huku unalia huku unachukia, alafu utalizoea tu, ukitaka usitaki. Kwa hiyo hawa bora waondoshe, tuwanusuru hawa wachache tuliowapata. Innaka intadharhum, hakika yako Allah ukiwaacha hawa, Yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako wanaokuabudu walioamini. Innaka in abqaita minhum ahadan, hakika Mola wangu ukimbakisha katika hawa hata mmoja, angalau mmoja, adallu ibadak, atawapoteza waja wako, an tariqil huda, amtoe kwenye njia ya uongofu. Unalazimika ufate taratibu zetu za nchi. Ukizingua tutazinguana. Kakukazia macho, kakushikia silaha, anafanya anayoweza kuyafanya, unamtii kwa sababu ya kumwogopa na kwa sababu ya kutaka salama yako. Na ukimtii kwenye jambo la kumwasi Allah, ukifia huko huna salama, hata kama ulitezwa nguvu unavyosema, lakini ndo ushakubaliana naye, ushaenda kubaya. Kwa hiyo Nabii Nuhu alitoa ombi hilo kwa sababu hiyo. Hawa watu wao haki hawaikubali kwa gharama yote, hawaikubali. Ukisema uache na hao waliokubali hawana salama, watalazimishwa waende upande huo. Na kama tunategemea labda patapatikanwa watakaokuja baadaye, asema na hili mimi nimelikatia tamaa. Wala yalidu, watu wenyewe hawazai illa fajiran kafara, isipokuwa kila wanachokizaa ni kitoto kiovu kikafiri. Wanasema katika baadhi ya vitabu vya tarikh na sira, ilikuwa mtu anazaa mtoto wake, na watu wa zama hizo walikuwa wana umri mkubwa. Mtoto anapokuwa kishakuwa na akili ya kuambiwa jambo akafahamu, anahifadhishwa vitu, anachukuliwa na babake mpaka kwenye njia ambayo anajua Nuhu hapa atapita. Akipita Nuhu kwa mbali, mtoto anaambiwa kashikwa sikio na babake, unamuona mzee yule, yule jitahidi usije ukaonana naye. Ukimuona kwa mbali badilisha njia, yani usije ukampitia karibu kabisa, wala kusikia anasema nini. Yule mchawi, yule kuhani, yule hivi, yule hivi. Mtoto anatishwa, anaaminishwa vile vitu ambavyo katika jamii huwa vinapatikana. Kwa hiyo mtoto anachukua msimamo wa mawaidha yaliyoongelewa kwa msisitizo na baba yake, anamchukia Nuhu moyoni kabisa, anapandikiziwa chuki dhidi ya mtume. Kwa hiyo anakuwa nayo, anakuwa nayo. Sasa wakubwa wanapanga, wanamtukana, wanamkejeli, na watoto ndo wanaiona ile picha, wanakulia hivyo. Kwa hiyo wote wakawa ni against na mtume wa Allah. Akasema sitegemei kupata mtu akakaa akanisikiliza. Nyuma huko tuliondokea kwenye aya tulizoanza nazo, mbinu walizotumia, labda wakiwa pamoja wanashawishiana, nimchomoe mtu mmoja mmoja, nikae naye faragha, nimpe mawaidha, yote anasema haikusaidia. Walikuwa na misimamo mikali dhidi ya haki. Kwa hiyo sema sitegemei kama watazaa angalau watoto watakaokuja kuwa wanaambilika baadaye, wanaokuja wanafuata sera za wazazi wao. Wala yalidu illa fajiran kafara, ai maana yake wala yati min aslabihim, wala hakiji kizazi kutoka kwenye migongo yao, illa kullu fajirin wa kafirin, isipokuwa kila kinachozaliwa kinakuja kwenye misingi ile ile tu, ni kiovu kikafiri. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imam Fakhr Razi kwenye aya hii amesema, fa in qila, ikiwa patasemwa, kama muulizaji atauliza, kaifa arifa Nuhun dhalik, Nuhu kwani ana ghaibu, alijuaje kama hatutegemei kupata watoto wema kutoka kwenye migongo ya watu hawa? Kwa nini kawakatia tamaa? Alijuaje kwamba hawawezi kupatikana watoto wema? Kama kuna mtu atauliza hivyo, Akasema hapa Nuhu alikuwa na jazba. Qulna, sisi tutamjibu hivi bilistiqrai, tena tunamjibu siku kutoka kichwani kwetu, tunamjibu kwa hoja za kimaandishi. Kuna nukuu, dondoo muhimu kwenye vitabu tunavyoviamini ambavyo ni aya, ndizo zinazopelekea tuseme alikuwa yuko sawa Nuhu. Fa innahu labitha fihim alfu sanatin illa 50 aman. Kwanza Nuhu hakutumwa leo usiku wa asubuhi akasema hivyo. Kakaa na hawa watu katika hali ya kuwalingania miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 anapiga kazi tu ya dawa kwa mapenzi kabisa, anawapenda watu wake. Miaka 950 ana uzoefu wa kutosha. Hiyo ni long experience alikuwa nayo. Faarifa, akafahamu kwa muda huo na jinsi uzoefu aliokuwa anaamiliana nao watu wake. Faarifa tabaahum wajaribahum, akajua tabia yao ya kimaumbile na uzoefu wake wa kukaa nao watu wake. Najua hapa tena sitegemei, sina tamaa. Wakana rajulu, na ilikuwa mtu katika watu wake wakati huo, yantiqu bibnihi ilaihi, anaongea na mwanawe. Mtu anaongea na mwanawe. Au wakana rajulu, alikuwa mtu wakati huo, yantaliqu bibnihi, anaondoka nyumbani na mwanawe, kamshikilia mwanawe, ilaihi, anampeleka mpaka kwa Nuhu. Mzazi anajiona yeye fahari yake amlinde mtoto na kuja kuathiriwa na dawa ya Nuhu. Kwa hiyo mzazi anaondoka nyumbani na mwanawe, kamshika mkono, ilaihi, anampeleka kwa Nuhu. Wayaqulu, halafu anasema kumwambia, ya bunayya, e mwanangu we, mimi si ndo babako? Naam baba. Mwanangu, ihdhar hadha fa innahu kadhibun, katika maisha yako utakayoishi tahadhari na mtu huyu, huyu muongo. Mtu anapewa wasia tangu udogo, tena unakaririwa wasia huo, mtoto anachukua maneno ya mzazi wake. Mtu anatoka na mwanawe anakwenda naye kwa Nuhu, halafu anampa wasia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, e kitoto changu, ihdhar hadha, mtu huyu unamuona huyu, tahadhari naye sana. Fa innahu kadhibun, huyu kwa hakika ni mtu muongo, asije akakwambia lolote ukamwamini. Muongo, muongo, muongo. Wa inna abi ausani, mimi si babako? Ndiyo. Basi na mie baba yangu alinihusia huyu mtu huyu. Unaona, kijana tangu udogo wake anamuogopa Nuhu, mpaka anafika kuoa anapata na yeye mtoto anamuogopa Nuhu, na watoto wake anawaogopesha Nuhu. Nafahamu eh? Kwa hiyo anamwambia mtu mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, ihdhar hadha, huyu mtu huyu tahadhari naye sana, kaa naye mbali. Fa innahu kadhibun, huyu muongo. Wa inna abi, mimi mwenyewe baba yangu, yani mtoto itakuwa wewe babu yako wewe, ausani, alinihusia bimithli hadha, kama mimi ninavyokuhusia wewe, na mimi leo nafanya hivyo hivyo. Fa inna abi ausani bimithli hadha alwasiya, baba yangu na mimi alinihusia wasia kama ninaokuhusia wewe. Kwa hiyo huyu mtu chonde chonde, usije ukamkalia karibu, usije ukamsikiliza kwenye analolisema, huyu muongo.
Hayo ndo maisha aliyoishi Nabii Nuhu. Fayamutu alkabiru, inafikia wakati huyu mkubwa huyu baba huyu anafikwa na mauti, anakufa kwenye ukafiri wake. Wayanshau saghir ala dhalik, na yule mdogo aliyehusiwa anachukua msimamo ule na anakuja kufanya vile kwa mwanawe. Sasa huu si uzoefu wa kutosha huu, experience ya kutosha hii? Wanasema alijuaje? Alijua, ana uzoefu. Falidhalika qala, kwa sababu hiyo ndo maana akasema wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai ila kila wanachokizaa fajiran kinakuwa ni kitoto kiovu, kafaran ni kitoto kikafiri. Wameweka nidhamu nzuri nzima, system iko inalinda taifa lao, msimamo wao, sera yao isije ikabadilika, mila na utamaduni wao ibakie. Hii mpya kutoka kwa Mola Muumba hawakuwa na haja nayo. Walamma daa ala alkufari, baada ya Nabii Nuhu kuwaapiza makafiri, aqabahu biduai lilmuminin, upande wa pili akapeleka dua ya kuwaombea waumini. Kawaapiza makafiri, waumini akawaombea kheri. Faqala, akasema rabbi ghfir li, Mola wangu nisamehe, waliwalidayya, uwasamehe na wazazi wangu wawili, walmuminina, na uwasamehe waumini. Rabbi ghfir li, Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, uwasamehe na wazazi wangu wawili, baba yangu na mama yangu, waliman dakhala baiti ya mu'minan, na kila aliyewahi kuingia nyumbani kwangu kwa imani, mu'min aliyenikubali msamehe. Walilmu'minina walmu'minat, uwasamehe na waumini wote wanaume na wanawake. Badaa binafsihi, ameanza kujiombea mwenyewe msamaha, Mola wangu nisamehe. Thumma biabawai, halafu kwa wazazi wake wawili, kawaombea wazazi wake wawili msamaha. Thumma ammama lijamii almu'minina walmu'minat, halafu tena akaleta taamim kwa waumini wote wanaume na wanawake umuman. Liyakuna dhalika ablaghu wa ajma, kauli yake itakuwa imemgusa kila muhusika na kawaombea kwa ujumla wao wote. Kaanza mwenyewe wazazi wake, halafu ndo akawaombea waumini. Wala tazidi dhalimina illa tabara, kafungia maneno yake kwa kuwaapiza watu wake kwa kusema wala usiwazidishie madhalimu, labda wazidishie kuangamia. La tazid ya Rabbi, usizidishe ewe Mola, man jahada biayatika, kumzidishia mtu aliyepinga aya zako, wakadhaba rusulika, na akawakadhibisha mitume wako, usimzidishie mtu wa aina hiyo, illa halakan wa khasara, labda umzidishie maangamizi na hasara, fi dunia wal akhira, kwenye dunia yake na akhira yake pia. Kwa hiyo dua yake Nabii Nuhu ikasikilizwa na Allah akafanya operation kubwa kama ilivyosimliwa kwenye sura tofauti tofauti, wakaangamizwa watu wake kwa tufani. Wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru surati Nuhin, mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Nuh. Narudia tena hizo aya tulizosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mimma khati'atihim, kwa kukosea kwao, kutokana na kukosea kwao. Ughriqu, waliangamizwa kwa kuzama maji. Faudkhilu nara, na wataingizwa motoni. Falam yajidu lahum, na hawatompata au hawatowapata, min duni llahi, ukimwacha Allah, Ansara, wa kuwanusuru. Hawatowapata wa kuwanusuru. Allah akishaamua hatokei anayeweza kuyaingilia kati maamuzi yake. Akamuuliza, ndo umehukumu vipi hivyo? Umewaonea, mimi nakata rufaa, futa kauli yako, mimi nitawatoa ukiwaingiza huko. Nani atafanya hivyo? Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, hawatopata badala ya Allah wa kuwanusuru. Waqala Nuhun, na Nuhu katika jumla ya maombi yake alisema, Rabbi la tadhar ala al-ardi, Mola wangu usibakishe juu ya ardhi, minal kafirina, katika makafiri, dayaran, hata mmoja, futa wote hawa hawafai. Innaka intadharhum, hakika kama utawaacha hawa watu, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Hao wachache niliowapata watapotezwa pia. Wana nguvu, ni wengi, watafanya operation ya lazima hawa wabadilike, wakubaliane na sisi. Hakuna mwenye ubavu wa kuweza kustahamili hilo. Watatafuta salama yao, wapotee. Intadharhum yudhillu ibadak, ukiwaacha hawa watawapoteza waja wako. Wala yalidu, wala hawazai, illa fajiran kafara, isipokuwa wanachokizaa ni kiovu kikafiri. Rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu wawili, waliman dakhala baiti ya mu'minan, na kila aliyeingia nyumbani kwangu kwa imani. Maana wengine walikuwa wanaingia kwa shari pia. Kila aliyeingia nyumbani kwangu akawa mu'min, msamehe. Walilmu'minina walmu'minati, uwasamehe na waumini wote kwa ujumla wao, wanaume na wanawake. Wala tazidi dhalimina illa tabara, na usizidishe chochote kwa madhalimu labda maangamizi.